Magazeti na anza na gazeti la Raia Tanzania. Raia Tanzania, habari kubwa kabisa inasema ni kuhusiana na ile sakata la mabilioni ya Acacia kama kodi, ambapo linasema tutadai mabilioni ya Acacia. Hiyo ni kauli ya wabunge kwa mujibu wa gazeti ya Raia Tanzania. Habari za bunge kususiwa ni kauli hiyo. Ni jukwaa la wahariri Tanzania. Kuna nukuu hapa inasema, tunapinga hatua hizi mpya za kuzuia kamera za television kuingia bungeni. Hii ni hatua dhahiri za kukwaza uhuru wa habari na kukuza udhibiti. Hali hii haisaidii si bunge pekee, bali hata wabunge wenyewe, wananchi na taifa zima. Maamuzi haya yakichukuliwa, mtazamaji wa Channel 10, hatujui, hatuna hakika ilizingatiwa nini ile katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 18 ambayo kabisa imezungumzia uhuru wa kupata habari na kutoa habari, freedom of expression. Sijui kama waliangalia hili. Haya, nimerejea. Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo akionyesha kwa wanahabari mpango wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi kutoka nchini Uganda mpaka jijini Tanga baada ya kuwasili uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere akitokea Kampala nchini Uganda. Majira, hoja kuwabana Ukawa yaibuka, wadaiwa kuvunja katiba kwa kususia bunge. Haya, bomba la mafuta, Muhongo afichua siri ya ushindi. Mtanzania linaandika Mbowe atwishwa mzigo. Haya, mbunge aliyepewa mgodi hifadhini apigwa stop. Huyu ni mbunge wa Meatu Salum Hamisi Mbuzi kupitia Chama cha Mapinduzi, ndivyo linavyoandika gazeti hili. Mwarobaini wa Lugumi kuanza leo. Balozi Seif ni Zanzibar Leo linaandika Balozi Seif aonya vikali ni kwa wanaosambaza kipindupindu, atahadharisha jamii kuwepo malaria. Haya, CCM ya wajadili wawakilishi walioomba NEC. Pichani mkurugenzi wa idara ya mazingira Zanzibar Juma Bakari Alawi akimkabidhi vifaa maalum kwa ajili ya mitego ya nyuki kwa mwanakikundi wa GPEC kutoka Mwambe, ambapo jumla ya vikundi 11 vilikabidhiwa vifaa hivyo yakiwemo masanduku na vifaa maalum vya kurina asali. Uhuru linaandika umaarufu si kigezo kuwa kiongozi CCM. Milioni 534 zatumika kulipa watumishi hewa mkoani Pwani. Habari picha hapa wanaonekana wananchi wa Kyela wakilinasua gari la mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kyela Clement Kasongo lililozama ndani ya maji wakati likiwa kwenye msafara wa mbunge wa jimbo hilo waziri wa katiba na sheria Dr. Harrison Mwakyembe kukagua athari za mafuriko kijiji cha Ndwangwa mkoani Mbeya. Jambo Leo, siri ya fichuka sakata la Lugumi, bunge bado la kuna kichwa. Aya, tumepambana mradi bomba la mafuta ni kauli yake waziri wa nishati na madini Profesa Mujarubi Sospeter Muhongo akionesha hapo mpango mzima utakapokuwa ujenzi wa bomba hilo ambalo kama nilivyotangulia awali na kama inavyofahamika pia lilikuwa linatolewa macho kweli kweli na nchi jirani na kuzua figisu figisu, hatimaye Tanzania kidedea. Haya, Sauti ya Watu Tanzania Daima, TAKUKURU wazuiwa kwenda masomoni, lengo ni kubana matumizi ya serikali ya Magufuli. Haya, bunge la banwa, jukwaa la wahariri latishia kuchukua hatua kali. Habari Leo, miundombinu ya ipadili Tanzania ni njia za reli na barabara zitakazotumiwa kwa ujenzi, uzoefu wa mabomba ya kusafirisha mafuta na gesi, kikao cha mpango kazi kufanyika Ijumaa. Hii ni habari ya lile mradi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Uganda Hoima kuja Tanzania. Haya, mbivu mbichi za ripoti ya CAG leo. Magazeti yanayoandika lugha ya Kiingereza, naanza na The African. The African lenyewe linaandika lile swala lile la kuzimwa kwa simu feki. Linaandika mamlaka yenye dhamana ya mawasiliano nchini TCRA inacheza na moto, ndivyo linavyoandika gazeti hilo. Watumiaji bado hawafahamu juu ya amri ya kuzima simu hizo, eti wametaka TCRA iwanunulie simu. Haya, Daily News Ni ujenzi wa bomba la mafuta ghafi, ni lile ambalo nimekuwa nalisema katika magazeti mengine. Ni kwamba hili lenyewe linaandika kwamba ujenzi wa bomba la mafuta ghafi kuja bandari ya Tanga Tanzania kukamilika Juni 2020. Tunaambiwa mpango wa utekelezaji wa ujenzi wa bomba hilo litakalokuwa na urefu wa kilomita 1403 kufanyika Ijumaa. Pichani tumeona waziri wa nishati na madini akielezea mpango huo mara baada ya kuwasili nchini akitokea Kampala, Uganda. Hiyo ilikuwa ni jana kwenye uwanja wa Julius Nyerere, uwanja wa ndege wa Dar es Salaam. Shirika la kazi la dunia ILO laelezea kuvutiwa na namna Tanzania inavyofanya katika kuleta mageuzi nchini. Ndege zisizo na rubani sasa zatumika kuimarisha ulinzi katika hifadhi ya Ngorongoro. Ndege hizi ni maarufu sana kwa jina la drone kwa lugha ya kigeni. Haya, twende kurasa za michezo. Tunaanza na gazeti la Daily News hilo hilo. Pambano la Yanga na Coastal Union kizungumkuti. Haya, Papa Wemba afariki dunia nchini Ivory Coast, alianguka akiwa anatumbuiza jukwani. Mzee huyu amefariki akiwa na umri wa miaka 66. The African Yanga yapata nafasi nyingine. Hii ni baada ya kuondolewa na Al Ahly katika michuano ya Afrika. Inaonekana picha ya maktaba na udha wa Yanga Nadir Haroub Cannavaro akizungumza jambo ama akiteta jambo na kocha mkuu Hans van der Pluijm katikati na meneja Hafidh Saleh wakati wa moja ya michezo ya timu hiyo. Habari Leo, Azam fainali Yanga ndivyo linavyoandika gazeti hilo. Papa Wemba afia jukwaani, ni mwanamuziki gwiji wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo. Tanzania Daima, vurugu nusu fainali FA, Yanga versus Coastal lavunjika, mwamuzi apigwa jiwe. Azam Football Club yatangulia fainali Shinyanga, Julio Hoi. Haya, Papa Wemba afariki dunia. Jambo Leo, mwamuzi apigwa jiwe usoni, achanika. Mechi ya Yanga Coastal yavurugika, Azam yatinga fainali kwa matuta. Arsenal yarudi katika nafasi yake England. Wapenzi wa soka wanajuaga nafasi za Arsenal inakuwaga nafasi gani, ndio maana hapa pamewekwa alama kama ile ya kifunga usemi na kifungua usemi. Haya, Uhuru linaandika Azam Yanga fainali FA, Arsenal ya banwa. Papa Wemba afariki dunia. Azam yatinga fainali, Simba ya mkataa Basena. Mtanzania, Yanga kulipa deni la Mwashiuya, Simba kuanika vifaa vipya leo. Hapa kuna kibonzo kama kawaida. Huyu nani wa kudata kudada hapa na kaka wanafanya mazungumzo huku wanapata vinibu kidogo. Haya, dada anaanza, kesho tukapime VVU. Nafikiria ni mambo ya mahusiano haya. Jamaa anamjibu, kwani mimi mwanasiasa? Kamjibu lakini kwa swali. Haya, dada anauliza, kwani we unajua kirefu cha VVU? Jamaa anajibu, vyama vya uchochezi. Kazi kweli kweli. Haya, Majira linaandika Azam watinga fainali FA kwa matuta. Haya, Yanga na Coastal Union yavunjika Mkwakwani. Yanga Raia Tanzania Sport viwanjani, Yanga Azam fainali FA, vurugu za tawala Mkwakwani, Mlundwa atoa siri ya mabondia, Papa Wemba afariki dunia. Alafu tunamalizia gazeti la Bingwa. Bingwa kibishibishi, Yanga yailiza Coastal Union dakika za nyongeza, Wagosi washusha mvua ya mawe, Simba yaiwinda Azam kijeshi, matuta yaivusha Azam. Ukurasa wa mwisho wa gazeti, masikini ve Arsenal avutwa shati England. Tunamaliza na kibonzo Mwagito. Mwagito anahojiwa na mwandishi wa habari. Mwagito ni mwamuzi katika mechi husika. Anaulizwa eti, ndugu mwamuzi, umempatia kadi nyekundu mchezaji baada ya kufunga goli, ni kwa nini? Mwamuzi anajibu, amevunja sheria za soka, si umeona amefunga na kichwa? Jamani, jamani, Mwagito wewe, mpaka mwamuzi hapa anacheka tete. Huyo ndio Mwagito. Basi mtazamaji wa Channel 10, mpaka hapo